Yakiwa ni masaa machache yamesalia kabla ya robo fainali ambayo itakutanisha Simba na Yanga. Hii ni michuano ya kombe la ngao ya jamii ambapo robo fainali hii itachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Makocha wa timu zote mbili, Simba pamoja na klabu ya Young Africans, Miguel Gamond kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans,
Morning, thank you very much. It's a pleasure to be back in the arena, huh? Especially with all of these media people here. You're right. I don't know too much. We don't know too much about Simba. They didn't play games like us. We play televised games. But at the end of the day, football is, for me, I always prepare like a 70% of my team and 30% of thinking in the opponent. But tomorrow will be a little bit special maybe because we don't know too much about Simba, but it's no secret in football. And especially tomorrow is a cup game. It's different, and it's a game when you cannot make a mistake and you be very, very cautious and every single small detail. But I don't believe it's a disadvantage. It's not an advantage to know them too much now. We come in here to play a game, 90 minutes, and try to do our best and try to win the game.
Fadlu Davids kwa upande wa Simba.
I think Simba Day has given us an indication of where we are at. We have now completed the fourth week of our pre-season, and we face Young Africans that are the champions of the league. And that will give us the true test as to where we are in terms of Tanzanian football and how our season is going to go. This match won't decide how we do in the league, but it will put us at the stage in knowing exactly where we are in this pre-season, in this project, in this building of a new team. We know that Young Africans are already, you could say, 3 years, or the new coach already 1 year into their project, and we are 4 weeks into ours. So we've got to zoom out and look at the bigger picture as to where we are and what we are building. And the match Simba Day, like I said, gave a good indication of the new players and how they're gelling with the old players. It's not always easy to integrate 14 new players into a team. A lot of talent and molding them into one unit. These are the steps we are taking, and we take this game like we approach any other game, a match that we want to win. Although taking into consideration where we are at in terms of our pre-season, we still play to win. We are Simba Sports Club.
And the pressure?
No, we, like I said, 4 weeks into this project, and only we take this game like any other normal game. It's a match we want to win. Although whoever we are playing, we play to win, and no different how we'll approach this match.
Wakilishi wachezaji wamezungumza pia kutoka Simba na kutoka Yanga. Kutoka Simba wamewakilishwa na Mohamed Hussein Zimbwe, na haya ndiyo yalikuwa machache ambayo ameongea kuhusu mchezo wa kesho.
Kesho tunapata matokeo mazuri. Tumekuwa katika mazoezi na walimu wetu wametupatia mbinu kwa ajili ya kuhakikisha kwa mchezo wetu tunapata matokeo mazuri. Naweza kusema muda unatosha kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri. Wao wana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwa Watanzania na wapenda soka kwa ujumla wajitokeze tu kesho kuja kuangalia mechi ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu tunakutana wote, kila mtu kafanya usajili mzuri. Kwa hiyo Ukiangalia hata kikosi chetu tuna maingizo mapya ambayo yamekuja kuongeza nguvu. Naamini kwa game ya kesho tutakuwa na mchezo mzuri sana sana sana.
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wamewakilishwa na goalkeeper Abubakar Komeni, naye pia ana haya ya kusema.
Pili, tumejiandaa vizuri kwa sababu hata mwalimu ameshatoka kuongea, tuko tayari, wachezaji wana ari, tunaamini tunaenda kupambana na timu ambayo iko timamu na kama sisi, ila wachezaji wana ari, tumepambana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya vizuri inshallah. Swali zuri, kwanza tunamshukuru Mungu na pia tumekuja kwa sababu ya kupambana na katika timu. Inshallah kila kitu kitajidhihirisha kesho.